Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Mashekhe zetu waliopo katika meza hii kuu, akiwamo mwenzangu sana Sheikh Jongo, tunatambuana Sheikh Jongo tokea 1978, ni zamani kidogo, 77 ananiambia. Sheikh Mziwanda tumefahamiana hivi karibuni, lakini tunafuatiliana mimi na yeye na mashekhe wengine. Kila hadhara ina na usemaji wake. Tungelikuwa tuko harusini tungesema mambo ya harusi tu, na tungekuwa tuna huzuni ya kufiwa tungesema mambo ya kufiwa tu. Lakini wakati tuko katika hadhara ya Mtume Muhammad, wajibu kusema yale yanomuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu likulli makanun maqalun, kila mahala pana maneno yake. Tukimzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naona huu si wakati wa kusema inafaa haufai wa kumtaja Mtume Muhammad, wala sitokwenda huko kwamba je inafaa au haifai, maana tunaambiwa haifai. Lakini kwa kisiwa cha Unguja na Dar es Salaam na Tanzania bado inafaa kutajwa Mtume Muhammad. Hatujafikia wakati wa kuto kukubali, kuto kufanya hadhara kama hizi. Natataja masahaba wanne baada ya kupewa utume na kabla ya kupewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikuambiwa nizungumze dakika ngapi, lakini najua hadhara hii nilipoalikwa nimeambiwa isivuke saa 5. Sijui kama hatutofika huko. Nitajitahidi kufinya wakati ili niweze kuwataja masahaba watano waliomjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akiwamo kwanza ni Zaid ibn al-Haritha. Huyo anamjua Mtume kweli kweli, kwa sababu anapewa utume na Zaid ibn Haritha yumo ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hicho kitabu kinachoambiwa hakifai, wa mwanzo katika watu wanne walomwamini Mtume, akiwamo Bibi Khadija, Saidna Uthman, Saidna Ali na Zaid ibn al-Haritha. Hawa ni asili waliojua Uislamu walioletewa Mtume kabla haujatoka nje. Bibi Khadija, Saidna Uthman, Saidna Abubakar na pamoja Ali alikuwa mtoto kwa wakati huo, na Zaid ibn al-Haritha. Tutamzungumza sana huyu Zaid ibn al-Haritha kwa sababu amemjua Mtume Muhammad. Kamjua wakati gani? Wakati kabla hajamuoa Bibi Khadija, inawezekana hivyo, au baada ya kumuoa Bibi Khadija inawezekana pia. Zaid ibn al-Haritha alikuwa na mama yake wanakwenda kuunga ukoo, akapokonywa, tunaweza kusema na majangili, akauzwa. Alipouzwa akamnunua Hakim bin Hizam. Alipomnunua, ambao huyu ni ndugu yake Bibi Khadija binti Khuwailid, akamtunukia shengazi yake. Kwa hivyo anaolewa Bibi Khadija Zainab, anaolewa Bibi Khadija, Zaidi yumo ndani ya Nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bibi Khadija akamtunukia Mtume akamwachia huru. Kwa hivyo Zaid ni mu'tika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa maulah, ni kijana wake alomtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wazazi wake walipomtafuta, kumbe keshauzwa. Qila wa yuqal, alikuwa ni mtu wa Yemen. Bwana Haritha pamoja na ndugu yake au kaka yake, ami yake Zaid, wakaja Makka kumtafuta Zaid ibn al-Haritha. Wakaambiwa Zaidi yupo hapo, anaitwa Zaid ibn Muhammad hapa. Alipokwenda ni kweli Zaid. Akaitwa Zaid mbele ya Mtume, mbele ya baba yake, mbele ya ami yake. Akaambiwa Zaid, mimi nani? We babangu, huyu ami yangu, na huyu ndio alonilea mimi baada ya kuniachia huru humu ndani. Sasa tumekuja kukuchukua kwa mali yoyote alokununulia, sisi tuko tayari kuitoa ili uwe uhuru, usiwe katika utumwa. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshamwachia huru, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, kama hawa ni wazazi wake, sikuzuii, una khiari. Ukitaka kwenda kwa wazazi wako, nenda kwa wazazi wako, na bila mali yoyote kunirudi mimi. Na ukitaka kubaki na mimi, mimi sitokukataza usibaki na mimi. Kwa hivyo Zaidi akawekwa njia panda. Baba ndio baba, ami ndio mama, ndio ami, lakini na pale yupo katika malezi mazuri ya Bibi Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawataka radhi wazazi wake, akawaambia, mimi bado nitabaki na mtu huyu kwa sababu kuna mambo mengi nimeyaona kwake, na sitamfariki mpaka mmoja wetu ende mbele ya haki. Akawataka radhi wazazi wake, akabaki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume kampenda Zaidi na Zaidi kampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaikata kisa cha Zaid, lakini pia ndani ya mapenzi ya Mtume kwa Zaid akamposea mtoto wa shengazi yake Zainab binti Jahshin. Alipofika umri wa kuoa Zaid akamposea mtoto wa shengazi yake. Akaja Mtume kumposa kwa Katada ndugu yake au kaka yake Zainab binti Jahshin. Alipokuja akamposa, Katada akafurahi akasema, nimepata shemegi alokuwa ni Mtume Muhammad. Akaambia, mimi namposea Zaid. Akasema kwa Zaidi sitaki. Akakataa wali kwa sababu hamuowi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo ikateremka aya kwa huyu sahaba aliyekuwa hataki kumwozesha Zaid, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwi kwa Waislamu wanaume na Waislamu wanawake wakati Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake akesha hukumia jambo, wao tena wakasema tunataka au hatutaki. Wali wake akatoa ruhusa aolewe na Zainab, aolewe na Zaid binti Jahsh. Akakaa naye baada ya kujiona kwamba ile hamu, mimi nilikuwa mtumwa, huyu uko katika ukoo mtukufu, kwa sababu Zainab binti Jahsh alikuwa na ukoo mtukufu na tajiri. Aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mgogoro fulani, akenda akamwambia Zaid, imsak alaika zawjak wattaqillah, bakia na mkeo, ogopa Mwenyezi Mungu. Lakini bado Zainab na huyu Zaid ikabidi waachane kwa vizuri tu. Ndio falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha likai la yakuna ala almu'mina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara. Kwa hivyo baada ya kuachwa na Zaid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa. Kwa hivyo Zaid amemjua Mtume kweli kweli, na sahaba pekee alotajwa kwa jina ndani ya Qur'an.
Tuje Abu Bakar alayhi salatu wassalam. Abu Bakar kamjua Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa katika rika moja na Mtume Muhammad na alikuwa rafiki yake kabla Mtume hajapata utume. Kwa hivyo alipopata utume tu na kabla hajaamriwa Mtume atoe kwa watu kwamba ni mtume, wakati ile aya haijateremka, wa andhir ashirataka alaqrabina, sasa waonye watu wako wa karibu. Kwa hivyo mwanzo alikwenda kwa Abu Bakar akamwelezea namna alompata katika ghari Hira, akaambia mimi nakuamini Muhammad kwamba wewe ni mjumbe. Mambo yake yote yalikuwa yanafatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na safari yake ya kuaga Makka anakwenda Madina, basi Mwenyezi Mungu alimchagua Abu Bakar afatane naye. Kwa hivyo Abu Bakar alijua kwamba anamjua Mtume Muhammad Allah, ndio maana akamrafiki pamoja na Mtume Muhammad. Kisa maarufu na nyinyi mnakiona na mnakijua. Wakenda katika ghari Thauri, akajenga njiwa, akajenga buibui, wakafika Madina. Sasa tukaambiwa sisi Waislamu katika zama za Mtume Muhammad, waliambiwa masahaba na tunaambiwa na sisi, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Huyu Abu Bakar amesahibu na Mtume Muhammad katika mambo mengi. Kwa hivyo Abu Bakar anamjua Mtume Muhammad vya kutosha. Ndio maana katika maradhi al-mauti nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakuna alomwamrisha awa ummu nas illa Aba Bakarin. Kwa hivyo Abu Bakar amemjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akatoa mali yake nyingi kwa kuweza kusaidia Uislamu. Tuje kwa sahaba ambaye nilimtaja kidogo aliponikaribisha rafiki yangu Sheikh Walid. Sasa hapa nitamchambua kidogo, ambaye yeye ametusababisha na sisi kuweza kupata jawabu ya suala lake. Nani huyo? Thauban. Thauban alikuwa ni maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa mu'tiqah, alikuwa ni mtumwa lakini ameachiwa huru, na alikuwa mtumishi wa Mtume Muhammad ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo Thauban alikuwa anamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara moja akaenda akasikitika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nakupenda, lakini hapo ulimwenguni nikitaka kukuona nakuja mara moja na kuona roho yangu inapoa kabisa. Ndo akamwambia, lakini na wasiwasi, wewe tukishaingia peponi, kama nitaingia mie hiyo pepo sitokuona tena. Mwenyezi Mungu akasikiza suala hili alioambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Thauban anompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaja aya ambayo ikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amjibu huyu sahaba alokuwa na hamu ya kuona Mtume kwamba hatokuwa tena kumuona kesho akhira. Ikaja aya maalum, akaambiwa katika surati Nisa aya ya 69, nafikiri utaikuta hivyo. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie Thauban, na hii imetuenea na sisi sote, waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na akamfata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi atakuwa pamoja. Kesho alikolalamika Thaubani kwamba hatumuona Mtume, akaambia faulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim, Huyo atakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao, minan nabiyin, katika mitume, wasiddiqin, na waliokuwa wa kweli, washuhada, na wale wakufa ushahidi, wasalihin, wa hasuna ulaika rafika. Kwa hivyo aya hii ikatuenea mpaka na sisi ni lazima tumpende Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omar mara moja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, inni uhibbuka illa nafsi, mimi ya Rasulullah nakupenda kweli kweli, lakini penye kutanguliza baina mimi na wewe nafsi yangu itakuwa bora. Akaambia, ya Omar, la, bado haijafika imani ya kweli mpaka mimi niwe napendeza. Akarudisha kauli ya Omar akaambia, ana uhibbuka hatta nafsi, mimi nakupenda na mpaka nafsi yangu siipendi zaidi ya wewe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la yuhibbu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in. Hatofikiria mwanadamu yoyote akimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa au akampenda, hatofikiria mapenzi mpaka miwe mimi napendeza kwake kuliko wazazi wake, kuliko yeye mwenyewe, kuliko watu wote. Hapo ndio itafika imani ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo imesomwa aya hapa. Hii aya nasema laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu amefanya ihsani kubwa. Waislamu tuna ihsani kubwa. Manna ni ihsan, manna ni wema aliofanya Mwenyezi Mungu, ametufanyia Waislamu wote. Kwa nini? Idh ba'atha fihim rasulan, wakati alipowapeleka kwao mtume kutokana na wao wenyewe. Mtume huyo akawa anawasomea kitabu cha Mwenyezi Mungu, anawaongoza na anawatoa katika kiza. Na hii man ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia hata Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wakati alipompa mtume Musa alipopewa utume, kaambiwa walaqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an iqdhi fihi fi tabuti faqdhi fihi fil yammi falyulqi al-yammu bisahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni waltusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqul hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wala tahzan wa qatalta nafsan fanajaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna falabista sinina fi ahli Madyan thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Kwa hivyo man ni husni aloifanya Mwenyezi Mungu toka huko nyuma, na sisi tumepewa wema huo kwa kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimkamata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatutopotea. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamalizia, hatotajwa mtume akasaliwa akatolewa salamu. Ma min ahadin yusallimu alayya, ni hadithi sahihi, wamesahihisha. Kama utaidhofisha utaidhofisha wewe. Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Pana maneno mengi ya wanazuoni katika hadithi hii aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma min ahadin, hakuna hata mmoja, yusallimu alayya, atakayenitolea salamu, atakayenisalia, atakayenitukuza, atakayenitaja mimi, illa radda Allahu alayya ruhi, illa Mwenyezi Mungu atanrejeshea roho yangu, hata arudda alayhi salam. Kwa hivyo salamu zetu tunazozitoa basi zinamfika Mtume Muhammad sallallahu. Kwa hadithi hii, kama una wasiwasi nayo nenda kaipekua, utaikuta ni kweli. Kabla hajafa Mtume alisema ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Kuna shughuli nyingi zinataka kufanywa, na mimi ni msemaji na nimekuwa mwalimu miaka 40, na mwalimu wa miaka 40 kwa kusema huyo Humshindi. Kwa hivyo nikome hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.